Baada ya uchunguzi wa ofisi yake pamoja na nyumba yake, na mwisho wa siku zikagundulika video mbalimbali zilizokuwa na ulaghai wa kingono. Ni mkurugenzi na mkuu wa shirika la upelelezi wa fedha huko Guinea, anajulikana kama BALTAZAR ENGONGA. Basi kutokana na uchunguzi huo na video zake kugundulika zenye maudhui ambayo hayakuwa mazuri, video hizo zikaanza kusambazwa katika mitandao ya kijamii na mitandao mbalimbali ikiwemo WhatsApp. Imepelekea mtandao wa WhatsApp kufungiwa katika nchi hiyo, ikiwa basi ni kutokana na video hizo kusambaa kwa wingi zaidi. Video hizo ambazo zinahusisha unyanyasaji wa kingono ikiwemo wake za baadhi ya viongozi mbalimbali, zimegundulika video zaidi ya 400 katika upekuzi wa nyumba yake pamoja na ofisi yake, video hizo zikihusisha.